Hongera sana msanii wako leo na jambo kubwa kabisa, hongera sana kwenye hili.
Asante sana, nashukuru sana.
Hii imeandaliwa kwa muda gani ABBAH?
Hii imeandaliwa kwa only 2 weeks. 2 or 1 week na siku kadhaa tu. Japokuwa tuliplan before. Unakumbuka kwenye press conference yangu nilisema kwamba tutafanya performing ya EP yake. Kwa hiyo nadhani ndo hii.
Okay.
Yes.
Lakini sasa hivi pia una vijana wengi ambao wanafanya vizuri kwa sababu wawili ukienda kwenye namba 2 ni wengi. Hii kama producer kwako inakupa nafasi gani kwenye kazi yako?
Nadhani hii inazidi kuniheshimisha, lakini pia inawapa mwanga watu wengine kama mimi ambao wanaweza kufanya kama wanavyofanya mimi au wanaweza kufanya zaidi ambavyo ninavyofanya.
Okay.
Inaonyesha kwamba ni ukomavu wa industry, inaonyesha ni kwamba tuna sehemu kubwa kabisa ya kuamua kwenda tukiamua kwenda. Leo vizuri eh? Na mimi dream yangu ni kubwa, haishii hapa, na dream kubwa zaidi ya hapa, na ninaamini in the near future tutaanza kuongea kuhusu vitu tofauti kuhusiana na hawa wasanii ambao mimi na watu waliokuwa nyuma yangu tunawekea nguvu.
Okay.
Yes.
Lakini pia tuzungumzie issue nzima ya niseme umiliki wa kazi. Wewe kama ABBAH Process na timu yako nzima nikijumlisha na wakina Marioo huko ndani. Kwenye issue nzima ya umiliki wa kazi, utaratibu uko vipi?
Kwa maana ya kwamba
Yani hii kazi ni ya Marioo, let's say amemwandikia mtu fulani. Sasa umiliki wa Marioo ni huu. Mtu akileta hiki ni hiki kitafanyika.
Marioo ana publishers au sisi hapa, kwa mfano labda ABBAH Music, Bad Nation imesign under publishers. Publishers kazi yao ni ku make sure hizi hatimiliki za nyimbo zetu zinakopo well secured, la vizuri bwana eh? Na kila mtu anapata anachostahili. Marioo akishirikishwa, Marioo akimshirikisha mtu, Marioo akiwa kama songwriter kwenye nyimbo, Marioo akiwa kama composer au mimi kama composer as a producer, kuna haki zangu ambazo publishers ndo kazi yao hiyo. Before the song to go out, tunaandika split sheet. Split sheet inaonekana kabisa kwamba okay, mimi kama producer na asilimia yangu, yule kama msanii ana asilimia yake, huyu kama songwriters ana asilimia yake na vitu kama hivyo. Kwa nadhani hivyo vitu, that's how we go. That's how we go.
Ni mtu ambaye unakuwaga strict sana kwenye majina, kutunza majina. Sasa hivi jina la msanii wako ni kama limechafuliwa kwa mbali. Kwenye mitandao ya kijamii wewe unaona chanzo kikubwa cha mengi yanayoendelea mtandaoni ni msanii wako Marioo. Kile kilichotokea kati ya Marioo na Abby Chams, Marioo alilalamika kweli kweli, yani unaona ni feeling yenyewe yenyewe kwamba alijisikia vibaya. Kinachoendelea kati ya Marioo na Abby Chams, kuna hatua zozote mmezichukua kama management?
Of course, mimi mwenyewe nilikaa na kina Abi na kuongea nao. Unajua kuna muda busara ikitumika kila kitu kinakuwa poa eh. Kuna muda sio muda kufanya hasira, kuna muda sio kufanya kuonyeshana mwamba na vitu kama hivyo. Mimi nilitoka nikakaa chini na kina Abi, tukakaa chini tukaongea, what's the problem, kwa nini iko hivi na vitu kama hivyo. Unajua kuna muda wasanii wanakuwa na zone yao ambao hawaguswagwi. Unajua wasanii kuna muda mwingine wanakuwa na ego, you get it. So wasanii sikutaka kabisa kuwahusisha kwenye hili. Mimi nilitoka nikakaa na management ya Abi nikaongea nayo
Ambaye ni mama yake, right?
dada yake na mama yake, yes. Mazungumzo ya kuongea, unajua zile the end of the day tuna vitu vingi vya kufanya in the near future, unajua. Na mimi siamini kwamba huu ndo mwisho wa kufanya kazi, you get it. Kuna vitu vingi vitakuwepo. So tuliongea tukamaliza. Yes.
Na Marioo yuko tayari kufanya naye kazi kwa sababu aliapa kwamba sitofanya naye kazi.
Kama ikitokea naye kimpendeza kufanya kazi isitokee, lakini mimi naamini kwenye engo yangu mimi kama upande wa management, kazi yangu nishaimaliza.
Lakini ushaongea na upande wa Abby Chams, msanii wako, kuongea naye kwamba tumeongea hivi na hivi, inawezekana wewe na yeye kufanya kazi, tayari umeongea naye?
Yes. Sasa kufanya kazi ni maamuzi, unaelewa vizuri, kwa sababu lengo lilikuwa ni kumaliza hili ambalo liko. Kufanya kazi ni maamuzi ya mtu binafsi, na kwa sababu hata mwanzo kwenye kufanya kazi wao wale walichaguana, wao napenda kufanya kazi na wewe, so na hakuna kitu kinaweza kukaa milele, yani kama watu wakigombana milele wakashinda kuongea milele, hapana. Mimi naamini tumemaliza. Kwa upande wangu mimi kama management nimekaa chini na kina Abi nikaongea nao la vizuri. Kwa kama tumeombana msamaha sisi wenyewe tunajua tumeombana msamaha hao na vitu kama hivyo. Lakini wao kufanya kazi wataamua wao pia, wakipenda sawa, wasipopenda well and good. Yes.
Ongea sana kuhusiana na Marioo ni Mange Kimambi. Kuna utaratibu wowote as management labda kumDM hata kutafuta mawasiliano yake, like huyu ni msanii wetu, hii ni brand tumeijenga kwa muda mrefu, hatutaki hiki kitu kiendelee?
Wewe uamini kama Mange nayo ni brand.
Eh?
Mange nayo ni brand vile vile. Kwa hiyo Mwache afanye anachopenda kufanya. Sisi tunajua nini cha kufanya ili ku clear the air, ili kufanya vitu vyetu kwenda sawa. You get it? Na she's a business woman. You understand me? Kuna muda huwezi kufollow her footstep all the time. Kuna muda unaacha afanye vitu vyake, alafu you remain safe more. Yes.
Okay, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimeleta matatizo haya yote ni mahusiano. Mahusiano ya Marioo ndo yameleta haya yote. Ushawahi kukaa na msanii wako labda kumkanya pengine kwenye upande wa mahusiano kwa sababu inaingia mpaka kwenye business?
Of course, naongea naye mara nyingi, ajitahidi ku maintain na vitu kama hivyo. Lakini most of the time hata akikosea au mtu yote akikosea, anakuwa hana nia ya kukosea. Kuna muda mtu anaweza akateleza, lakini kuna muda mtu anaweza akawa yuko sahihi, lakini watu wanamzunguka wakajaji tofauti. You get it? Kwa sio kila muda ambapo unataka kuonesha sura yako nzuri, watu wakaona sura yako nzuri. Kuna muda watu wanaanza kuona sura yako mbaya kwa sababu ya kushindwa kuelewa lengo la kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi siamini kama vitu vitakuwa sawa, vitu vitakuwa poa na the end of the day vitu vitakuwa poa tu yani, unajua? Yes.
Kwa sababu suppose mahusiano yake kama tulivyozoea kuyaona au kuna namna atapunguza?
I don't know, lakini kuna kitu kitafanyika. Obvious, kuna kitu kitafanyika la vizuri kwa sababu hata mahusiano yao pia, hata upande wa kina Paula na kina Kajala, wao waga hawapendi kabisa kuhusiana na masuala ya kazi. You get it? Yani hata wao pia inawatesa kwa sababu mimi naamini sio kitu ambacho wao wanapenda. Wewe unapenda kuonekana kama vile unaharibu kazi ya mtu.
No.
So hata wao inawaumiza kuna muda hata ukiwaangalia, lakini they are all big. Kuna vitu vingine hata ukifanya kidogo watu wanayakuza na vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo nadhani sio kosa lao, sio kosa la Marioo, ni kosa la ukubwa wao. Yes.
Lakini pia una vijana wengi sana ambao wengine wanatoka kwenye career hii wanaingia kwenye career nyingine. Let's talk about Chino Kid. Chino Kid ni msanii kwako kama msanii wa kuimba as ABBAH Music, yani yuko chini yako?
Chino jua alikuwa ni msanii ambaye ameanza Bad Nation. Bad Nation ni familia na ABBAH Music, you get it? Yani hicho ni kitu kimoja. Ukiongea Bad Nation unaongea ABBAH Music, ukiongea ABBAH Music unaongea Bad Nation.
Kwa yupo chini yako.
Kwa hiyo yuko chini ya Bad Nation and we are partners. We are partners. Kwa hiyo issue ya Chino inanihusu mimi moja kwa moja yani, hata usipindishe. Yani issue ya Chino mimi inanihusu 100%.
Okay, speaking of Chino Kid, wanasema kwamba Chino ameachana na Marioo kufanya naye kazi na hiyo yote ni kwa sababu na yeye amekuwa mwanamuziki. Habari hizi zina ukweli wowote, ABBAH Process?
Hapana, hajaacha kufanya naye kazi, lakini unajua kijana inabidi akue, naye yuko busy na shows na vitu kama hivyo. Kwa anapopata nafasi ya kufanya kazi na Marioo anafanya kazi na Marioo, lakini ambapo hapati nafasi tunaachana nafasi ili kila mtu afanye maisha yake. You get it? Hauwezi kuwa na roho mbaya ya kucontrol kila kitu kwenye maisha. Mtu amepata nafasi, Mungu amembariki, aende na yeye, unajua eh? Kwa roho safi, sio Marioo, sio mimi, hamna mtu anamchukia wala hamna mtu yote ambaye anamwekea roho mbaya, wala hata yeye hatuchukii sisi wala Marioo. Mimi naamini tuna upendo mkubwa na watu wanaongea sana pembeni.
Oh, yeah.
Yes.
Sema walianza kuongea kwa sababu ya yeye kubadilisha kwenye biography kutoa kwamba ni dancer wa Marioo.
No, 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 yeye tayari ni artist na anakuwa. Mwacheni mtu akue yani, hiyo sio shida kabisa yani.
Oh, yeah.
Yes, mwacheni mtu akue.